Karibu katika siku 150 za Zaburi, na leo tunaiangalia Zaburi ya pili. Katika Zaburi ya pili tunajifunza kwamba mawazo yasiyopendeza juu ya Mungu na watumishi wake Mungu hapendi. Pale ambapo mtu au watu wanajipanga kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu ni sawa na kuwa kinyume na Mungu mwenyewe. Na mtu anapowaza huo uovu mbinguni, Mungu anamcheka. Biblia inasema anamwangalia kwa dharau. Ndipo hasira yake inapowaka juu ya huyo mtu. Unajiuliza, mbona hiki hakiendi au kile hakiendi? Jichunguze. Umewahi kumwazia mabaya mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe? Basi hasira ya Mungu imewaka juu yako. Leo tubu, fanya maamuzi ya kutubu. Jizoeze kuwaombea wale wanaofanya kazi ya Mungu badala ya kuwasema vibaya. Hata kama walichofanya ni kibaya, sio kazi yako wewe kuwasema vibaya. It's not your assignment. Sio kazi yako wewe kuanza kuwahukumu. Waache Mungu aliyewaita atawahukumu kwa wakati wake. Wewe waombee, ndio kazi yako. Acha Mungu mwenyewe atashughulika nao. Usijitafutie laana zisizo na ulazima na zinazoepukika. Tukiendelea kusoma mstari wa 8, tunasema kwamba Mungu anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Mungu mwenyewe anatupa prayer point hapa. Mungu anasema, Mungu anataka uone kwa mtazamo wa kidunia, sio mtazamo wa kimtaa unachoishi. Unapoomba kuwa na global vision. Wanasema think global but start local. Lazima mtazamo wako uwe wa mataifa. Ni lazima mtazamo wako uwe wa miisho ya dunia ili maombi yako yawe pia ya aina hiyo. Inaanza kwenye mindset. Yaani kama mindset yako inawaza locally, inawaza mtaani, maanake ni kwamba hata maombi yako yatakuwa yanakava hiyo cycle tu, hayawezi kuongezeka zaidi ya hapo. Una maono gani kuhusu kazi yako, kuhusu biashara yako, kuhusu huduma yako? Yanaishia mtaani kwako, mkoani kwako, nchini kwako, au ni dunia nzima? Macho yako yafunguke leo uone jinsi Mungu anavyokuona. Yeye anakuona a global personality, so should your prayers be. Mungu anakuona wewe ni wa level za kidunia. Na ndio maana alisema nendeni ulimwenguni, sio nendeni kwenye hicho kimtaa chenu, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo Mungu anataka katika maombi yetu tuyaone na tuwe na mtazamo wa global. Na Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki sana.